Jambo watu wa Mungu. Siku ya leo kuna kitu ambacho ninapenda tugawane kwa pamoja katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 8, verse yake ya 4 hadi 5. Biblia inasema kwamba wazee wa Israeli walimwendea Samueli huko Rama, ni baada ya Samueli kuwa mzee. Na walipoona ya kwamba watoto wake wa Samueli hawakuzitembelea njia za Samueli, hawakuwa kama vile baba yake alivyokuwa, wakamwendea. Kitu walichomwambia, walihitaji Samueli awatilie mfalme. Sababu ya wao kupendezwa na kupenda wawe na mfalme, waliona jinsi mataifa walivyokuwa na wafalme wao. Na hapa njo kwenye niko nasema tugawane haya maneno, sababu kitu kilichowasukuma ilikuwa hali ya kuiga. Walipendezwa na tabia ya kigeni ambayo haikuwa kwao, sababu Israeli tunajua wazi kwamba walipotoka Misri kuelekea Kanaani, aliyewamiliki kama mfalme alikuwa Mungu kupitia Musa. Walipokuwa jangwani, Musa alipobakia katika jangwa, aliyewasindikiza Kanaani alikuwa Yoshua kwa mkono wa Mungu. Hivyo Mungu alikuwa kama vile mfalme. Lakini walipofika kule, wenyewe waliiga tabia za kigeni za mataifa, wakapenda na wao wawe na mfalme wao atakayewaamua, atakayewahukumu. Siku ya leo napenda tugawane haya maneno juu ya kuiga. Unajua maisha yote tunayoyaishi, na tukiangalia vyema, kila mtu alizaliwa peke yake. Kila mtu anapaswa aishi maisha yake tofauti na mtu mwingine. Sijapinga kuiga, lakini uangalie unaiga nini na unaiga kwa nani. Sababu dunia ya leo watu wengi wamepoteza maisha yao, watu wengi wamekimbia hali ambayo wangepaswa kuiishi sababu ya kuiga. Utasema mavazi, utasema hali ya kutembea mwendo. Unajua kuko watu wengine, mtu anaweza katoka kwao kwa asili, anapofika mjini ile fea kusikia zile nyimbo, mtu anabadilisha hadi mwendo. Mtu anaanza tembea tofauti. Mtu anaanza rusha mikono tofauti. Mtu anaanza ongea tofauti. Mtu anaanza vaa tofauti. Sasa kinachofuatia tujiulize, tunaposema dunia inaendelea, dunia inaendelea, ndiyo dunia inaendelea. Je, mfano kwa mavazi, tunavyoona haya mavazi, watu wanasema hapana, mkingaliki nyuma. Tunapoona haya mavazi ambayo walio wengi wanayaiga, tujiulize miaka inayokuja mbele watu watavaa nini? Watu watakuwa wanavaa nini? Wanavyovaa hivi kwa hizi siku, je, siku zijazo mbele watu watakuwa wanavaa ya namna gani? Hivyo maisha yote tunayoyaishi si vema kuiga. Na itakuwa vema endapo utaiga matendo ama mwenendo utakaompendeza watu wengine, utakaompendeza Mungu. Unaweza ukasema ya kwamba uishi maisha yako yanayokupendeza, ndiyo, lakini yatakuletea aibu. Kwa leo kuna baadhi ya watu wanatembea uchi na wanaona ya kwamba ni kawaida. Wanasema huku kwetu sijui wapi, sijui wapi watu wanavaaga hivi. Wanavaaga hivyo ndiyo, lakini siku zinazokuja mbele itakuwaje? Sababu zamani hayo mambo yalikuwaga kwa watu wengine, lakini si kwa dunia yote. Lakini kwa leo watu wamekamata kama vile ni asilia kabisa. Israeli waliingia katika vita vikali kati yao na Mungu, sababu Samueli alipomwendea Mungu, Mungu alimwambia Samueli ya kwamba hapana, hao watu wamenikataa mimi, hawaja kukataa wewe. Hivyo itakuwa vizuri wewe Samueli ufanye kama hivyo ambavyo wanakuomba. Haleluya. Maisha tunayoyaishi, uangalie ni nani unayemwiga na kwa nini uige.